Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahor Masud amewataka wafanyabiashara ya bodaboda kufuata sheria katika kazi zao ili kupunguza ajali za mara kwa mara na kujiepusha na matatizo yasiyo ya ulazima. Kauli hiyo ameitoa alipokuwa akizungumza na waendesha bodaboda mbalimbali wa mkoa huo katika mkutano uliofanyika Madungu Chake Chake Pemba. Amesema endapo dereva yoyote atakayekiuka sheria na kuingia mikononi mwa vyombo husika, sheria itafuata mkondo wake, hivyo amewasisitiza kuwa makini katika kazi zao.
Kamata chombo kikapandishwa juu, wala hakitoki, tutakupandisha mahakamani, tutakunyang'anya leseni na mengine yatafuata. Tujitahidini jamani sana, hatutaki kumuumiza mtu. Sisi ni vijana, nyinyi ni vijana wenu ambao tunatarajia sana mkafanye kazi hii tuwasaidie nyinyi na familia zenu. Kwa hivyo, lakini katika utaratibu, tukisema kila mtu tumwache afanye anavyopenda, hatutafika mahali, tutaumizana. Tungependa nidhamu katika mkoa wa Kusini Pemba kwenye biashara hii iwe nzuri sana.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Richard Mchovu amewasisitiza waendesha bodaboda kuacha tabia ya kutumiwa vibaya na wahalifu ambao wataweza kuwaondoshea uaminifu katika majukumu yao.
Bodaboda wanatumika, wakati mwingine wanatumiwa na wahalifu. Tunazo taarifa kwamba bodaboda sasa hivi zinatumiwa usiku. Mtu anakodi bodaboda, anaambia nende nikachukue mbuzi wangu mahali fulani usiku saa 8 saa 7. Anafika anaambiwa paki hapa. Anaenda mtu mwenye zizi anachukua mbuzi anamleta, anapakia kwenye bodaboda, wanaondoka naye. Sasa kwa heshima ambayo mnayo hapa mliopewa leo mbele ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na jinsi ambavyo jumuiya yenu ilivyo, naomba sana nyie msiingie kwenye kundi hilo. Wacheni hao ambao wana mambo ya ovyo, tutapambana nao. Lakini nyie tusaidiane, na kama ambavyo mmesajiliwa mmepewa namba. Najua ukiingia kwenye mambo hayo hutavaa hiyo namba, lakini sasa utakuwa umedhalilisha jumuiya yako kwa sababu utajulikana na utatangazwa. Kwa hiyo niwaombe sana mjiepushe na hilo.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wa mkoa huo Shawali Abdallah Ali amewaomba waendesha bodaboda hao kuhakikisha wanakata bima ambayo itaweza kuwasaidia pindi watakapopata ajali za barabarani.
Niwasini ndugu zangu, kukata hii bima kubwa ina msaada mkubwa kwenye vyombo vya moto barabarani. Tumefahamiana vizuri, lakini vile vile ni lazima uwe umekamilisha taratibu zote zile tulizoelezea mwanzo. Chombo kiwe kimepasi, una road license, umekata na hiyo bima yako kubwa, na vile vile katika ajali hii iwe hakuna aina yoyote ya uzembe uliotokezea. Nafikiri uzembe huu tulioelezea mwanzo.
Mapema meneja wa mahusiano ya biashara kutoka benki ya CRDB kanda ya Pwani na Zanzibar, Luhano Emmanuel amesema benki hiyo imekuwa na ukaribu wa kushirikiana na makundi mbalimbali ya vijana katika jamii, ambapo kwa hatua ya awali wameanza na waendesha bodaboda.
Naomba niwafahamishe kwamba hili tuliloanza la bodaboda la Pesboa ni mojawapo tu kati ya yale ambayo tunatarajia kuyafanya katika mkoa wetu hapa Pemba. Na nilikuwa pia naomba niwafahamishe kwamba uongozi wa CRDB kupitia kanda yetu ambayo inahudumia upande huu wa Mashariki, Pwani pamoja na Zanzibar wanatambua tukio hili siku ya leo na wanatambua kuwa ni sehemu ya utekelezaji wa ushirikiano ambao tumekuwa tukiupata tangu awali tulipoanza kutoa huduma upande huu wa Pemba.
Akitoa neno la shukurani katika hafla hiyo, mwenyekiti wa jumuiya ya bodaboda wa mkoa huo Kasim Juma Khamis amewahimiza wanajumuiya hiyo kuwa na mashirikiano katika utendaji wa majukumu yao.
Mbeni mkae mkoa wa kula, tunakwenda kupata neema zile ambazo tulizihitaji. Kwa hiyo muhimu ni mashirikiano, tuwe na nia moja, tuwe na lengo moja, na baada ya kikao hichi tutakuwa na vikao tofauti kuunda safu ya utekelezaji wa yale ambayo twahitaji tuyapate ndani ya jumuiya hii.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Fatma Suleiman.